Karibu na karibu tena dimbani mwanamichezo. Jina langu naitwa Michael na hii hapa ni Mponela Update. Karibu sehemu ambayo utapata taarifa zote za usajili, tetesi na kinachoendelea ndani na nje ya soka la Tanzania. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Michael. Wengine wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini wengine wanapenda kuniita profesa wa breaking news. Tusonge moja kwa moja kwenye taarifa yetu ya leo ambayo nimekuandalia, taarifa special. Hii hapa ni exclusive kabisa. Nadhani mashabiki wa Simba, mashabiki wa mnyama wakisikia watafurahi kweli kweli baada ya Simba kufanya sajili nzuri kweli kweli, akiwepo Ino Loemba, Libasse Gueye, Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage na wengine wote ambao wapo kwa mnyama Simba. Simba inaendelea kuboresha na tetesi zinasema kutoka vyanzo vya karibu klabu hiyo imeanza rasmi kuonyesha nia kubwa ya kumwania kiungo wa Azam FC James Akaminko Jaga Bola kuelekea msimu ujao wa 2026 2027 baada ya Simba kufikia makubaliano ya awali na beki Nathaniel Chilambo, ambapo taarifa zinaeleza tayari pre-contract imeshasainiwa. Sasa nguvu kubwa imehamia kwa kiungo huyo anayesifika kwa uwezo wake wa kukaba na kutuliza mchezo na kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa Simba wanahitaji sana kiungo wa chini mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa kisasa na jina la Akaminko limeonekana kuwa juu kabisa kwenye listi yao ya usajili. Je, James Akaminko ataonekana akiwa na jezi ya nyekundu ya Msimbazi msimu ujao? Kumbuka tu James Akaminko pia watani Young Africans walikuwa na mmendea mendea saini yake. Nani atawini bato la kumchukua James Akaminko? Pamoto hapo, Yanga Simba wote wameamua bwana. Mimi lengo langu tu ni kuangalia James Akaminko Jaga Bola, mchezaji huyu ambaye anasifika kwa uwezo mzuri wa kuweza kukaba, atatua wapi? Je, kunako mitaa ya Jangwani ama kunako mitaa ya Msimbazi? Mimi naitwa Michael, endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kulike katika peji yako ya Mponela Update.